Tunaifanya siku ya leo. Shughuli ya leo ambayo tunaifanya ni mwendelezo wa kazi tuliyoianza tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 mlipotuchagua kwa kura. Niseme kabisa, leo tunatoa mikopo yenye thamani ya milioni 709 kwa ajili ya kusaidia vikundi mbalimbali vya kiuchumi katika mji wa Tunduma. Tulifanya hivyo mwezi wa 6 kama sio wa 5 mwaka huu. Tulitoa mikopo yenye thamani ya milioni 611 ikiambatana na pikipiki ambazo tulizitoa wakati ule, pikipiki 91, na leo tunatoa pikipiki 115 katika vikundi mbalimbali katika mji wa Tunduma. Lengo letu ni nini? Lengo letu tunataka kusaidia vikundi mbalimbali vya kiuchumi katika mji wa Tunduma ili kuondokana na umasikini ambao ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye anataka kuhakikisha tumepunguza ama kuondoa umasikini kabisa kwa Watanzania wote. Sasa shughuli hii nitaifanya hapo baadaye kwa kutangaza kwa kila kikundi. Niyaeleze machache tu ambayo tumeyafanya ndani ya muda mfupi tangu mmenichagua. Wananchi wengi wa Tunduma wamekuwa hawapati mikopo hii, na katika maeneo mengi unajikuta watu wanalalamika wanapata vikundi vile vile. Sisi tumeomba miaka mingi, sasa hivi tukasema hakuna utaratibu wa sasa, tunakwenda kwa wananchi, maana wananchi ndio wenye haki. Tutatangaza kilichopatikana na waliopokea pikipiki, ili safari nyingine wasiweze kupokea wengine wapokee wengine. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo kazi inayofanyika hapa Tunduma, mimi najua kabisa kwamba kila mmoja anajua kwamba huyu jamaa ni mwamba. Uongo jamani eh? Na mimi niwaambie kitu kimoja. Kama kuna kitu siogopi ni uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuja aje tu, mimi niko tayari. Sawa sawa jamani. Na niwaeleze, kuna tofauti kubwa sana kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi na mbunge wa upinzani. Mimi nimeliona ninapokuwa huku ndani. Ukiwa huku unakuwa ni mtu wa kutekeleza miradi. Ukiwa huku unakuwa ni mtu wa kutenda kile unachotaka kitokee. Haya leo mnayoyaona ni mambo yanayotokea kwa vitendo. Ningekuwa kule upande wa pili, hapa ingekuwa tu ni maneno. Unajua serikali haiwezi, serikali ifanye hivi, sijui nini, tuwachukie, tufanye nini. Huwezi kuchukia serikali bwana. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo hayo ndio mambo, ndio maana hata wakikaa kule wanadanganya danganyana. Wewe unadanganywa usije kupokea pikipiki, wenzako maisha yanasonga mbele, maisha ya kusubiri. Sijui kama umeelewa jamani. Wewe unasema unaishi tu kwa imani, au pikipiki itakuja mwaka gani? Eh? Mimi nilikuwa kule na mimi nilikuwa naamini hivyo hivyo. Kila siku tunaambia kamanda komaa, nchi tunachukua kesho. Unaona kesho inaenda tu. Kamanda komaa, nchi tunachukua kesho. Kamanda komaa, unakomaa nini bwana? Sijui kama umenielewa. Umri unaenda, tunazeeka, tuna watoto, tuna wake, tuna wachumba wanaotutegemea. Hatuwezi kuendelea kupiga maneno katika vijiwe. Muda wa sasa ni muda wa kufanya kazi na wala sio shughuli nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Tunduma, niwashukuru sana kwa kunisikiliza, na sasa tunatakiwa tuanze jukumu letu la kutoa pikipiki na vifaa vingine katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Madam Rita, njoo hapa tufanye kazi ambayo mmenituma. Kwa wale wanaoendelea kupiga maneno, endeleeni kupiga maneno, na niwaambie kitu kimoja.